Leo Februari 6 mwaka 2023, Hospitali ya Benjamin Mkapa imesaini makubaliano ya ushirikiano wa kutoa huduma za upasuaji wa moyo kwa watoto na shirika lisilo la kiserikali la Children's Heart Charity Association la nchini Kuwait. Akizungumza kuhusu mkataba wa makubaliano hayo mbele ya waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Alphonse B. Chandika amesema makubaliano hayo yameangazia maeneo makuu matatu.
Hospitali hii imedhamiria kuwaletea wananchi huduma ambazo zimekuwa hazipatikani hapa nchini, ambazo zilikuwa zinailazimu serikali kupeleka wananchi kutibiwa nje ya nchi. Tunafahamu tumeshaanzisha huduma nyingi ikiwemo upandikizaji wa figo, matibabu ya moyo, lakini siku ya leo nawatangazia wananchi kwamba sasa tumeingia mashirikiano rasmi na hawa wataalamu kutoka nchini Kuwait, kwa maana ya Children Heart Charity Association. Nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi Saidi Musa ambaye kupitia kazi nzuri aliyoifanya kule Kuwait aliweza kutuunganisha na hawa wataalamu. Yeye yuko kule ndo aliwafahamu na pia akatushirikisha, lakini na sisi tukaona ni vyema tuichangamkie fursa kwa manufaa ya watoto wa Tanzania. Tunatambua kabisa kwamba matatizo ya moyo kwa watoto ni tatizo kubwa sana. Takribani hapa nchini kwa mwaka tuna watoto zaidi ya 3400 wanaweza na matatizo haya ya moyo. Lakini uwezo tulionao kama nchi ni kuhudumia si zaidi ya watoto 400 tu. Kwa hiyo ukiangalia kuna watoto 3000 wanakosa hizi huduma. Tuna hospitali moja tu hapa nchini ambayo inatoa hizi huduma ambayo ni Jakaya Kikwete ambayo iko Dar es Salaam. Lakini kupitia hawa wataalamu sasa ambao lengo lao kubwa ni kuja kutujengea uwezo. Tumeshazungumza nao na wao wamesema kabisa kwamba lengo ni kuja kujengea uwezo wa Tanzania, hususan wataalamu wa hospitali ya Benjamin Mkapa kuweza kuzitoa hizi huduma wao wenyewe pasipo kutegemea watu wengine. Kwa hiyo ni neema kwetu kwa kweli sisi kama hospitali na serikali kwa ujumla, ni neema kupata mdau ambaye yeye analenga kuja kukufundisha. Tuna mifano mizuri tulishaona kwa upande wa kidney transplant wa Japan walifanya, walikuja na utaratibu huu na sasa hivi tunaweza kufanya wenyewe. Kwa hiyo tuna imani kubwa hawa wataalamu kutoka Kuwait wamedhamiria. Toka Ijumaa amefika hapa, tunaona kabisa kwamba wanayo nia na uwezo wanao wa kutuwezesha sisi hatimaye tuanze kutoa hizo huduma pasipo kutegemea mtu mwingine kutoka kwingine. Kwa hiyo ni jambo la heri na la baraka na la neema sana kwa wananchi wa Tanzania siku ya leo tunapoingia makubaliano rasmi na hawa wataalamu. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu kutoka Kuwait, na tumeona ni wakarimu na wanafundisha, kwa sababu tumeshaanza kufanya hizo operation. Jana wamefanyia watoto wawili, lakini nimezungumza na wataalamu wetu ambao wako kule theater, kwa kweli wamefurahi sana. Wanasema hawa wataalamu kwa kweli wana moyo wa kufundisha, na sasa hivi kweli wameshaanza kutufundishia watu wetu, na kupitia makubaliano ambayo tumeingia tuna matumaini makubwa zaidi kwamba mwisho wa siku tutakuwa sasa na hospitali ya pili ambaye imejidhatiti kwenye utoaji wa matibabu ya moyo kwa watoto. Hao wenyewe wamejikita zaidi kwenye matibabu ya moyo kwa watoto, kwa maana kufanya upasuaji, lakini pia kuhudumia matatizo pasipo kufungua kifua, kwa maana kutumia ile maabara maalum ya cath lab. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba watatujengea uwezo kwa maana ya kufundisha, lakini pia kwenye mapungufu kwenye vifaa tiba tutasaidiana nao, watatusaidia kwa njia moja au nyingine. Lakini pia tumezungumza kuona uwezekano hapo baadaye kutengeneza senta kubwa hapa nchini ambayo itawekwa hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya matibabu ya magonjwa ya moyo kwa watoto, kwa maana ya kuwa na complex, pediatric cardiology center hapa Dodoma. Kwa nini wameamua kuja Dodoma? Wameamua kuja Dodoma kwa sababu na wenyewe wanaifahamu jiografia ya nchi yetu. Wenzetu wanasoma, kwa hiyo walishaijua jiografia, wanaona wakija kuwekeza Dodoma hapa ina maana itakuwa ni rahisi zaidi kuwafikishia wananchi walio wengi hizi huduma. Tunafahamu Dar es Salaam iko mashariki, ni mbali kwa mtu anayetoka Mwanza kufika Dar es Salaam, ni mbali kwa mtu anayetoka Kigoma kufika Dar es Salaam, ni mbali kwa mtu anayetoka Mbeya kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo wameona ni vyema wakija wakishirikiana na sisi, ina maana watahakikisha hizi huduma sasa zimewafikia, zimekuwa karibu na wananchi, kwa sababu Dodoma inafikika kirahisi kutoka upande wote wa nchi hii. Kwa hiyo niendelea kuwashukuru tena kwa kuona kwamba ni vyema wakashirikiana na sisi, Na sisi tuko tayari kushirikiana nao kwa manufaa ya afya za Watanzania. Tunafahamu magonjwa ya kuambukiza sasa hivi yanazidi yakiongezeka kila kukicha, yakiwemo magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ni matumaini kabisa kwamba ule upungufu uliokuwepo kama nilivyoeleza awali kwamba kuna zaidi ya watoto 3,000 wanakuwa hawazipati hizi huduma. Kwa maana hiyo wengine wanaishia kupoteza maisha au wengine wanafikia hatua ambayo sasa tatizo limekuwa kubwa kiasi kwamba afya zao zinakuwa dhoofu na maisha yao yanakuwa ni maisha ambayo hayana ubora. Kwa maana hiyo, kupitia mahusiano haya basi ni waahidi wananchi kwamba huduma za matibabu ya moyo kwa watoto hospitali ya Benjamin Mkapa zitaimarika, na wenyewe wameonyesha tayari kama nilivyosema wa kushirikiana sisi, na tayari wameshaanza. Niseme tu kwamba kwa kweli ni watu wa pekee, kwa sababu hauwezi ukaamini hawa watu tumeonana nao kwa mara ya kwanza, tumeonana na viongozi wao Dar es Salaam mwezi wa 11, lakini leo ni mwezi wa pili tu mwanzoni wamefika hapa. Kwa maana hiyo ni watu ambao wako makini na si watu wa kurefusha mazungumzo. Tumeona nao mara ya kwanza kupitia Balozi Musa pale Dar es Salaam, tukazungumza nao, na baada ya hapo tukaendelea mawasiliano sisi na wao, na leo hii mnaona wameshafika hapa. Kwa hiyo ni watu ambao wana nia na dhamira kweli ya kutusaidia. Kwa hiyo hongereni sana. Thank you very much for your readiness to work with us. Yeah, because I'm saying it has been just a short time. You know, we met in November, the Professor Faisal. Yes, and then today you are already here within a very short time. So you are very fast, only 3 months. So we really honor that. Thank you very much for your readiness and for your commitment for really making this happen. And I'm here just to tell you that we are ready to commit to collaborate with you to ensure that this cardiology services for the children are really strengthened at Benjamin Mkapa Hospital in order to help the majority of Tanzanians who are really not in access of these services, which are only offered at Jakaya Kikwete Hospital, which is really skewed to the east of the country. But strengthening the services here in Dodoma, it means that the poor ones, the poor children who are located in the upper country, they can easily access the services here. So really thank you very much for your readiness and support. Mkapa naendelea kurudia na kusema kwamba tuko tayari kuendelea kuwatumikia wananchi. Mara kwa mara mmetusikia kwenye vyombo vya habari na kuhakikisha hizi huduma tunaziboresha, lakini pia kuendana na ile azima ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, alituelekeza mapema kabisa alipoingia madarakani, akasema angetamani kuona Watanzania tunaenda kwenye utalii wa matibabu. Na sisi kama Benjamin Mkapa hayo maagizo hatukuyaacha, tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba tunaboresha hizi huduma si tu kwa Watanzania pekee, lakini tutakapoboresha zaidi, ina maana tuna uhakika sasa na wenzetu kutoka nchi za jirani wataweza kuja kupata hizi huduma hapa na hivyo kukidhi ile azma ya kuanzisha utalii wa matibabu. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania wenzangu, tuendelee kushikamana na tuweze mwisho wa siku kweli kukidhi azma. Lakini nisiishie hapo, niombe tena kuwakumbusha wananchi kwamba tunaelekea sasa kwenye sherehe ya bima ya afya kwa wote. Matibabu ni gharama, ukiangalia hawa wengi wao ina maana ni serikali ndio inakuja kuwagharimikia. Ni wachache ambao wanaweza wakajilipia na wachache wenye bima za afya. Kwa hiyo ningeliomba pia nitumie fursa hii kuwatangazia wananchi kwamba tuchangamkie. Itakapopitishwa sheria basi jitokeze kwa wingi tukajiunge na mfuko wa bima ya afya, kwa sababu sote tunafahamu ugonjwa huwa haubishi hodi, ugonjwa unakuja wakati wowote, lakini utakapojiunga na bima ya afya una uhakika wa matibabu yako wakati wote. Ukiugua hutasita, moja kwa moja atakwenda hospitalini na kutibiwa. Tunapata changamoto kubwa, wananchi wengi hawana uwezo wa kumudu hizi gharama, inabidi sasa serikali yenyewe tena itibu, ikuhudumie zile gharama. Lakini kama tungeweza kujiunga na bima ya afya kwa wote, ina maana serikali ingebaki sasa kwenye uwekezaji huu mkubwa, kujenga haya majengo, kutafuta wadau namna hii, tukashirikiana nao kutufundisha sisi wataalamu hapa na kununua vifaa tiba vikubwa vikubwa. Lakini inapokuja sasa kwenye kuvimaintain, kuhakikisha vinaendelea na kununua dawa na kununua vitendanishi, basi hicho kidogo ambacho sisi kama hospitali tutakikusanya kupitia nyie wananchi ambaye mmejiunga na mifuko ya bima ya afya, itatuwezesha sasa ingalau kuipumzisha serikali iendelee kujenga vituo vingi kulikoni kuendelea tena kukusanya pesa inakuja kukulipia wewe kupata matibabu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, niwaase wananchi pia kupitia vyombo vya habari kwamba inapokuja Hii fursa ya bima ya afya kwa wote tuichangamkie. Sisi tuna ushahidi, tuna mashuhuda hapa wananchi wanapopata shida, inabidi mtu anadaiwa, anatakiwa alipie milioni 2, milioni 3, hana, inabidi fanye exemption. Exemption maana yake serikali imelipia, maana yake kuna gharama pale imetumika, sio bure. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tena kwa mara nyingine, bima ya afya kwa wote tuichangamkie, ili kusudi hizi huduma tunaweza kufundishwa na hawa wataalamu ziweze kuwa endelevu, kwa sababu ni gharama. Ukiambiwa vifaa ambavyo vinatumika pale hatuvitengeneze hapa nchini, tunaviagiza, vinanunuliwa na pesa. Kwa hiyo isiporudishwa ile pesa, kwa maana ya mtu kuchangia hizi gharama kupitia mfuko wa bima ya afya kwa wote, itafikia hatua tutashindwa kuziendeleza, na mwisho wa siku inakuwa haina maana ya haya mahusiano. Hawa watu wametufundisha, afu fikia hatua tunashindwa kununua vile vifaa kwa sababu tumetibu watu ambao hawachangii gharama yoyote, maana yake ina maana wanatibiwa kwa msamaha. Kwa hiyo niwaombe sana tena wananchi tuchangamkie fursa ya bima ya afya kwa wote ili kusudi tuweze kuhakikisha hizi huduma zinakuwa endelevu, isifikie hatua tunazikatisha kwa sababu tumeshindwa kununua yale mahitaji. Makubaliano ambayo tumeingia sasa hivi ni ya muda wa miaka 3. Lakini kwa kawaida ya makubaliano kama haya huwa yanakuwa renewable, ina maana unaweza ukayahuisha baadaye. Kwa maana baada ya miaka 3 bado tunaweza tukaendelea kulingana na mahitaji yatakayokuwepo. Kwa mfano kama baada ya miaka 3 wataona tumeshakomaa, tumeiva, wametufundishia wataalamu wetu wa kufanya upasuaji, wataalamu wa theater kule, wataalamu wa ICU, wakaona tumekomaa, basi wao wenyewe watasema sasa imeshaiva, mnaweza mkaendelea. Mfano nilitoa hapo mwanzoni hata wale wa Japani, lakini siku hizi hamuwaoni, ila mwezi ujao wanaweza wakaja kuja kuangalia tu progress, lakini na wao moda wanayotumia ni ile ile ya kwamba wanatufundisha, kishaona tumekomaa basi tukwambie endeleeni, lakini wanaweza kabaki wanakuja mara moja moja. Kwa hiyo kwa kifupi, makubaliano haya ni ya miaka 3 na anahusisha wao kuja kufanya kambi kama walivyokuja, lakini pia kufundisha wataalamu wetu, na tutaona sasa hapo baadaye kama kuna haja pia ya wataalamu wetu kwenda kule, yamo ndani ya MOU, wanaweza wakaenda kule kusudi kupata ile exposure kubwa zaidi, sehemu ambazo zinafanya operation nyingi zaidi kusudi waweze kujifunza haraka na baadaye kurejea hapa.
Yeah, they can proceed. We're finishing. Few minutes,
Lakini pia kama nilivyosema kwamba mashirikiano haya pia yaishii hapo tu kwenye kutufundisha, lakini pia kuna swala la vifaa tiba ambapo wanaona tunapungukiwa, wameahidi wataweza kusaidia. Lakini tumezungumzia swala la ujenzi wa senta maalum kwa ajili ya matibabu ya moyo kwa watoto, na wenyewe wameonyesha utayari wa kushirikiana na sisi. Kwa hiyo ni mashirikiano kwa kweli yenye manufaa makubwa sana kwa wananchi, kwa sababu tumepata wadau ambao wana moyo wa kutusaidia, ambao tayari wameshaonyesha nia ya kutusaidia.
Kambi hii ya muda gani hii waliokuwa?
Na niseme tu kwamba kwa safari walipokuja wameingia hapa toka tarehe 3 na wataondoka tarehe 10. Na hii ndo awamu ya kwanza. Kama nilivyosema awali kwamba kwa kweli wamekuwa ni watu ambao kwa kweli wako haraka. Hawakuchelewa. Fikiria kuanza mazungumzo mwezi wa 11, leo hii wameshafika. Kwa hiyo ni watu ambao wako kweli wanamaanisha wanachokizungumza. Kwa hiyo tegemee makubwa kutoka kwa hawa wadau, ikiwemo hiyo center niliyosema kwamba huenda tukapata senta nyingine kubwa hapa Dodoma ya pili, ukiacha ile ya Dar es Salaam ya Jakaya Kikwete.
Musa ni balozi wa Tanzania nchini Kuwait. Leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo tumezindua kambi ya madaktari bingwa kutoka Kuwait kupitia hii NGO inaitwa Children Heart Charity Association, ambao tumeingia nao makubaliano ya mashirikiano ya kutupatia huduma. Tulianza nao katika hospitali ya Muhimbili mwezi Novemba, lakini tumeweka mkazo zaidi wa huduma hii ya matibabu ya moyo kwa watoto kwa hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, kwa sababu zilizoelezwa tayari ni katikati ya nchi, lakini vile vile prevalence ya matatizo haya ya maradhi ya moyo kwa watoto yapo katika kanda ya Ziwa na ni karibu na hapa katikati ya mji mkuu wa Dodoma. Lakini vile vile hospitali hii ilikuwa haina huduma hizo kwa kiwango kinachohitajika, na ndio maana ikawa placed katika hospitali hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi tunaofanya kazi nje kwa niaba ya nchi yetu tunatafuta fursa za kiuchumi, kibiashara pamoja na uwekezaji.
Lakini katika utekelezaji wa economic diplomacy, swala la huduma za jamii lina mchango mkubwa, iwe elimu, afya, masuala ya kilimo na kadhalika. Sasa kwa upande wa afya tumeweka mkazo kwa sababu tunapojengewa taifa ambalo lina afya ni taifa ambalo linaweza likashiriki kikamilifu na vizuri zaidi katika shughuli za kiuchumi. The healthy nation to participate kwenye economic activities kwa kuleta tija. Hapo ndiyo maana tunaweza tukaunganisha jamii na uchumi na maendeleo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu kutoka Kuwait, na sisi tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri. Tumewaleta huku kwa faida ya nchi, na ndio maana tuko kule. Sisi kule tumetumwa kazi, hatuko kule kama watalii. Tumetumwa kazi na serikali inatumia pesa nyingi kutuhudumia. Kwa hiyo kiwango kinachotumika lazima sisi tukilipe. Tukilipe tunakuwa tuna deni kwa serikali pamoja na utumishi wetu wa umma. Lazima tuwe committed na tuwe responsible katika kuichangia nchi hii katika mipango yake ya maendeleo. Kwa hiyo nasema tunapopata wadau kama hawa tuwapokee vizuri, tufanye nao kazi kwa mashirikiano na tuoneshe ukarimu wa Tanzania ili yale malengo yetu yaweze kufanikiwa. Na nafurahi sana kuona kwamba wamefurahi huduma wanazopatiwa na wenzetu wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa taarifa ambazo ninazo kusikia kwao, nimefarijika sana na nasema asante sana kwa hospitali, na nimefurahi kuona kwamba wageni wetu wamefurahia huduma ambazo wanapewa ili kuwafanya kukaa kwao Tanzania kuwe ni kuzuri. Leo wamekuja kikazi, kesho wanaweza wakaja kifamilia kuja kutembea, na wanaweza wakaja wakatusalimia vile vile. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nilikuwa nataka tuelewane katika kipengele hicho cha nafasi yetu kama ubalozi na mambo ambayo tunafanya na matokeo yake ni kama haya.
Future for our kids here in Tanzania. It's not your kids only, it's our kids also. Thank you so much. Thank you everybody here.
You're welcome.
I appreciate what you've done for us.
Thank you.
Thank you. Thank you so much.
Thank you very much.
Thank you.
Tunapenda kuwashukuru wadau wetu kutoka Kuwait ambao kwa namna moja ama nyingine basi wanaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anafungua milango ya kuwekeza kwa namna ya kipekee sana katika sekta ya afya ili kuhakikisha basi wananchi wa Tanzania wanapata afya zilizo njema ili waweze kutimiza wajibu na majukumu yao katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Katika sekta ya afya tuna vipaumbele kadhaa, lakini kipaumbele kimojawapo ni kuboresha huduma za kibingwa bobezi na kufungua milango basi ya huduma za tiba utalii nchini. Hii inatoa fursa kwa wananchi kupata huduma moja kwa moja nchini na kupunguza basi wananchi kwenda kupata huduma nje ya nchi ambazo kwa kipindi kirefu zimekuwa zikitolewa nje ya nchi kwa gharama kubwa. Kwa hiyo gharama tunayoweza kuipunguza inayoendeleza ama inakuza huduma ndani ya nchi ili wananchi wengi waweze kupata huduma, lakini pia huduma zenye ubora, na inafungua milango kwa nchi za jirani ambazo basi wanaweza kuja kupata huduma katika nchi yetu ya Tanzania. Na kama ambavyo mkurugenzi amesema, hii ni fursa kwa wananchi kuweza kupata huduma bila kuwa na changamoto za gharama pale watakapojiunga na mfuko wa bima ya afya kwa wote. Kwa sasa hivi tunafahamu kabisa tuna mswada wa bima ya afya kwa wote ambao unafungua milango ya wananchi kupata huduma bila kuwa na changamoto zozote. Kwa hiyo uwekezaji huu mkubwa ni uwekezaji ambao una matokeo chanya katika nchi yetu. Tunawashukuru sana wadau wetu ambao wameweza kuungana na sisi kuweza kutoa huduma hizi katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa ambayo iko katikati ya nchi. Wananchi wote wanaweza kuifikia kwa urahisi. Nashukuru sana na ninawapongeza na ninawakaribisha tena. Asanteni sana.